Jitenge na watu, jitenge na simu, jitenge na mazingira ya nyumbani, jitenge na marafiki. Tafuta uso wa Mungu. Hutabadilika kama hutakuwa na mikakati madhubuti ya kutafuta uso wa Mungu. Utabaki hapo hapo. Usifikiri Yesu atakuja akubadilishe kama hutatafuta uso wa Mungu, kwa sababu Mungu anatenda kazi katika maisha ya watu kwa kuziangalia kanuni zake alizoziweka katika neno lake. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kama amesema ombeni nanyi mtapewa, hiyo ni wazi kwamba kila unapochukua hatua ya kuomba utapewa. Kama amesema tafuteni mtaona, hiyo ni wazi kwamba kila unapochukua hatua ya kutafuta utaona. Kwa hiyo chukua hatua ya kujitenga. Acha maombi legelege, maombi nyoronyoro. Unajua nyoronyoro maana ni kitu kilicholegea legea. Mungu anataka maombi ya kikakamavu. Unaacha kitanda, unakuja hapa kwenye simenti, unatafuta uso wa Bwana. Unaacha godoro, unaacha blanketi la baridi ya Arusha. Na ndio maana watu wa zamani walipomaanisha kutafuta uso wa Mungu, walilala kwenye majivu, walilala kwenye magunia, sio kwenye magodoro. Sema amen. Kwa ukimwona mtu anaendelea, ujue kuna namna amepitia aina mbalimbali za maombi, staili mbalimbali za maombi. Acha kuomba mtindo mmoja wa maombi, hutavuka hilo jaribu. Lazima uombe mitindo yote ya maombi. Omba mtindo wa kufunga, omba mtindo wa kujitenga, omba mtindo wa nadhiri, omba maombi ya kukesha. Kuna maombi yanaitwa maombi ya kukesha. Biblia inasema Yesu akatoka nyumbani, akapanda mlimani, akakesha huko mpaka asubuhi katika kumwomba Mungu. Asubuhi yake akachagua mitume 12. Kuna maeneo hutafanya uchaguzi sahihi kama huna maombi. Kuna watu wanafanya maamuzi ya kijinga, wanaangukia madhara kwa sababu wanafanya maamuzi bila maombi. Kama unakurupuka kurupuka katika maamuzi, unaweza ukafanya maamuzi yatakayoleta matatizo kwenye maisha yako, hasa maamuzi ambayo unayafanya bila kina cha maombi. Yesu kila alipotaka kufanya maamuzi makubwa alienda kukesha mlimani. Kabla ya kufanya maamuzi ya kuanza huduma alienda nyikani siku 40, mchana na usiku akafunga. Akatoka kule kwa nguvu za Roho Mtakatifu akafanya huduma. Ilipofika saa anataka achague mitume 12, akaenda akakesha mlimani mpaka asubuhi katika kumwomba Mungu, na asubuhi akachagua mitume 12. Ilipofika karibu anakwenda msalabani kuleta ukombozi, alienda kuomba katika bustani ya Getsemane mpaka akavuja jasho la damu. Sasa wewe maamuzi yako mbona unayafanya kwa akili akili, hayana maombi? Kila maamuzi unayoyafanya ambayo hayana baraka ya Mungu kutokana na maombi, elewa lazima shetani atayatumia maamuzi hayo kukuumiza wewe binafsi na kuumiza unaoambatana nao. Kwa hiyo kila maamuzi unayoyafanya ambayo hayana baraka za maombi na majibu kutoka kwa Mungu, utayalipia. Na mara nyingi watu wengi wasio na maombi hufanya maamuzi kwa akili zao wakivutwa na tamaa. Maombi yatakusaidia kufanya maamuzi sahihi ukimshirikisha Bwana katika maamuzi yako. Bwana akikwambia nenda, hata umepata shida kule, una ujasiri wa kumwendea Bwana na kumwambia Mungu, uliniambia niende, sasa haya mbona yanatokea? Mungu atakuonyesha njia ya kutokea. Kwa hiyo siku unapofanya maamuzi yako kwa akili zako bila kutaka maombi kwa Bwana na shauri kwa Bwana, ukikwama hutakuwa na ujasiri wa kurudi kwa Mungu na kuambia Mungu nisaidie, maana utakuwa umeyavuruga mwenyewe, umeyakoroga mwenyewe na utayanywa. Kujifanyia maamuzi bila kutaka shauri kwa Bwana kwa maombi ni hatua ya anguko.